Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, kutoka maandishi matatu USA bana, tunafahamu kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Niliweza kujuza kuhusiana na issue ya mzee baba Kendrick Lamar kurudi tena kwenye game kwa sababu alikuwa amekaa muda mrefu sana bila kuachia kazi and stuff like that. Sasa bana, Kendrick Lamar aliweza kuachia ngoma ya video yake mpya kabisa kabisa mpya ambayo ameamua kurudi nayo kwenye game, lakini bana rapper kutoka Marekani, New Jersey, kutokea huko nchini Marekani, AK anadai kuwa Kendrick Lamar ameiba wazo katika video ya The Heart Part 5 kutoka kwenye video yake ya mwaka 2020 itwayo Family Tree. Video zote hizo mbili zinawaonyesha wawili hao wakirap huku sura zao zikibadilika katika muonekano wa mastaa mbalimbali. Video ya Kendrick Lamar ameiga kabisa kutoka kwenye video ya wimbo wangu wa mwaka 2020 ambao unaitwa Family Tree. Labda najipumbaza mwenyewe kuwa Kendrick Lamar aliona ama alitazama video yangu, lakini mimi pia nilikuwa chini ya Universal na yeye yupo chini ya Universal. Nilifanya video yangu mwaka 2020 na Universal. Ukweli ni kwamba ya kwangu haikufanya vizuri kama ya Kendrick Lamar inavyofanya this time, lakini kila kitu ni kile kile amekopi. So huyo ni rapper AK ameweza kusema kwamba video ambayo Kendrick Lamar ameitoa ambayo inaitwa The Heart Part 5 ameweza kuiga kwenye video yake ambayo ilikuwa inaitwa Family Tree. Nadhani wasanii wote hawa wako chini ya recording label ya Universal na wanafanya kazi chini ya Universal, na tunafahamu kwamba Universal ni moja kati ya recording label kubwa ambayo imesaini zaidi ya wasanii wengi sana sana wakubwa duniani. Hapa Afrika pia tuliona Stonebwoy, niliweza kujulisha kwamba ameweza kusaini mkataba na recording label hiyo ya Universal, lakini pia Diamond Platnumz some days way back tuliweza kumwona yuko kwenye studio za Universal, lakini hakuweza kutusanua vizuri kwamba je, kuna mkataba and stuff like that. So kumekuwa na tabia ya wasanii kuweza kukopi idea ya baadhi ya wasanii kwenye video zao ambazo wana release way back. Shutuma kama hizi hapa bana ziliwahi kukutana na msanii Diamond Platnumz hapa Tanzania. Watu wengi sana walikuwa wanamuona kama ana copy and stuff like that. So rapper AK ameweza kusema kwamba Kendrick Lamar ameweza kukopi video yake ambayo alitoa mwaka 2020. Kitu ambacho nataka uniambie ni kwamba nataka kwanza uende kuzitazama video hizo mbili ambazo inamuonyesha ya Kendrick Lamar lakini pia ya rapper AK ambayo inaitwa Family Tree. Kazitazame kwa kupitia account zao za YouTube, unaweza kuzisearch na kuweza kuzitazama, alafu njoo niandikie hapa chini kwenye comment nini ambacho unaona, nini ambacho Kendrick Lamar amekopi kutoka kwenye video ya rapper AK mpaka kufikia kusema kwamba Kendrick Lamar ameweza kukopi na anafahamu kwamba wote wako chini ya Universal. Je, Universal wanaweza kuwa ni kama wameishiwa idea za kufanya video na kuamua kurudia mawazo yao ambayo waliyatumia way back, lakini pia wanasema bana, kuiga sio kitu kibaya, unaweza ukaiga na ukafanya vizuri pia kwa namna moja ama nyingine. Nitaenjoy kusoma comment yako. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CO kutoka Bin Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye. And don't forget that I'm your mama favorite boy.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.